Kabisa.
Kuna habari gani? Kuna habari gani?
Kuna habari gani?
Bwana, leo nataka tuende nchini Kenya. Kama mnakumbuka mwaka jana nadhani tuliwahi kuleta story hapa ya rais wa tatu wa Kenya, Emilio Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki.
Mnakumbuka eh?
Hatukumbuki.
Mimi nakumbuka.
Ilikuwa ni story gani?
Nileta story ya kijana ambaye alijitokeza akadai yeye ni mtoto wa Mwai Kibaki, na yeye akataka awekwe kwenye urithi kama mtoto wa kwanza.
Alitaka urithi, akasema mimi ni mwanae na amefanana naye kweli.
Ndio. Nimekumbuka sasa.
Unaikumbuka hiyo story eh? Umekumbuka vizuri.
Ndio.
Sasa leo nakuja na mwendelezo wake.
Mhm.
Ni takriban sasa hivi tunakaribia mwaka tokea Mwai Kibaki aondoke, tokea Emilio Mwai Kibaki aondoke. Na tunafahamu alikuwa rais wa tatu wa Kenya, Jamhuri ya Kenya, na
Mwaka wa pili huu. Mwaka wa pili.
ni karibia mwaka sababu ni mwaka jana tarehe 20 Aprili. Kwa hiyo mpaka leo tunaitafuta kama mwaka hivi.
Ndio.
Umeelewa sije? Na tunafahamu kwamba alikuwa ni rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya na amefariki akaacha estates nyingi.
Ndio. Sana.
Wanakadiria kwamba alikuwa na net worth ya dola milioni 50. Lakini pia ujamani ni mchumi unajua eh? Kwa namuitaga pia Mzee Wenga kutokana na namna ambavyo amewekeza katika mali zake. Sasa issue iliyokuwepo sasa hivi ni swala la mirathi. Unajua mzee aliacha watoto wanne ambao wanatambulika na serikali, ambao wanatambulika na jamii.
Na familia.
Yes, na familia. Lakini sasa hivi tena kumeibuka watu wengine wawili. Mimi nileta story ya mtu mmoja ya bwana Jacob Ochola Kibaki.
Ndio.
Yule mwenye miaka 64.
Yes, yule mwenye miaka 64. Lakini kuna mwingine ambaye pia anadai pia ni mtoto wake, na tunavyozungumza sasa hivi issue iko mahakamani na huenda tarehe 28.
Yaani hao ni watoto ambao hawajawahi kujulikana na jamii wala family wala
Wameibuka baada ya kifo.
Yes.
serikali, wameibuka baada ya yeye kufariki.
Yes. Baada ya kifo, na waliibuka kwa madai.
Kama huyo wa miaka 64 ni babu tayari.
Na ukimwona anafanana kweli na Mwai Kibaki, yani kwa sura, kwa kumuonekano, kila kitu anafanana naye.
Mzima. Hadi kichwa kile kilipokaa.
Kila kitu mpaka nywele zinapoanzia. Na yeye mwenyewe amedai kwamba kwa mujibu wa taratibu za kule za mirathi, mtoto wa kwanza lazima ajumuishwe kwenye mirathi.
Wewe unajua nywele zinaanzia wapi?
Sasa yeye anadai kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye umri mkubwa zaidi yake ambaye amejitokeza so far.
Kwa hiyo yule ni wa kwanza.
Sasa issue iko mahakamani sasa hivi na kuna mjadala mzito sana. Hawa wakina Ochola, kwa maana huyo Ochola na mwenzake anayetambulika kwa jina la JNL, wao wameiomba mahakama wafukue mwili wa Mwai Kibaki wafanye tena DNA.
Na mwenzie. Wafanye DNA
Sio kama tunaelewana vizuri.
Yoyote ni urisi.
Yes, na madai yao wamesema kwamba katika hao watoto ambao wapo hakuna mtoto wa kiume ambaye anaweza akaprovide DNA ya kutosha kuthibitisha kwamba wao pia ni sehemu ya familia ya mzee Mwai Kibaki.
ya familia.
Kwa wenyewe ndio watakuwa wa mzee, ila hao waliopo wana mashaka nao.
Wao hawaja clarify hivyo, lakini wao wanachokisema ni kwamba wanahisi katika wanaume, kwa sababu kuna watoto wanne wa Mwai Kibaki wanaotambulika na kati yao kuna Jimmy na David ambao ni wanaume.
Hivi ndio wa kiume
Sasa wao wanadai kwamba hao wawili hawatoshi kutoa DNA ambayo itatosha kueleza kwamba wao pia ni ndugu zao.
Oh, yani from wao watoto na wao.
Wanasema the only way out. Yes.
Oh, sawa.
Kwa hiyo wanasema the only way out ni kwenda kufukua mwili wa nani.
ni kufukua.
Sasa mtoto mmoja aitwa kwa jina la Wanjiku wa Mwai Kibaki ameomba kwamba mahakama ikatae, na amesema ikatae kwa sababu baba yake alipewa heshima ya kuzikwa kiserikali
Kiserikali.
Yeah.
na kulikuwa kuna maombolezo siku ya kuzika, ilikuwa maombolezo ya kitaifa. Sisi hapa Tanzania tuliweka siku 2, Sudan waliweka siku 3. Kwa hiyo nasema hiyo itakuwa sio tu kuikosea familia, lakini pia unaikosea
Yeah.
Taifa.
taifa na nchi ambazo ni marafiki wa Kenya. Kwa hiyo mgogoro uko hapo, tunasubiri tarehe 28. Je, itaamuliwa afukuliwe tujue DNA au itafunikwa kombe mwanaharamu apite?
Yani.
Jioni ya leo.